Yes, sir. Yeah. Hamna kitu hapa. Yes, sir. Yeah. Yeah. Anzisha shoni. Anzisha. Wananchi. Basi twende, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haya Yanga, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Twende. Haya wanangu, mpo wapi sabona siwaoni? Wewe kama uko wapi sabona sikuoni? Ai watani uko wapi sabona sikuoni? Ana gode uko wapi sabona sikuoni? Asema nani kasema Godi hawezi kucheza singeli? Anani kasema Godi hawezi kucheza singeli? Anani kasema Godi hawezi kucheza singeli? Anani kasema Godi hawezi kucheza? Basi wewe Godi waonyeshe, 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 waonyeshe. Asema wewe wewe wewe. Wewe wewe wewe. Bwana wewe wewe wewe. Basi twende mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Twende wanangu, hivi hivi hivi. Wananchi.
Dakika moja.
Wanayanga oye! Wanayanga oye! Gharibu oye! Gharibu oye! Injinia oye! Asanteni sana, asanteni sana, nashukuru, asanteni sana, nakushukuruni sana wana Yanga, mmekubali ndani ya uwanja wa Yanga Afrika. Mimi nikiwa mzee Mpili, mzee wenu, nipo hapa na mimi nakushukuruni kwa vizuri sana, uwanja umejaa, asanteni sana. Haya, injinia, huyo ndio injinia bwana, huyo ndio injinia Harisi, injinia, asanteni sana.
Mzee Mpili.
Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Wananchi, makamu wa rais anaenda kugombea Zanzibar akipata ridhaa, lakini hataondoka. Nitamkaba. Hataondoka Young Africans. Mimi ninaenda kuomba ridhaa Kigamboni, wana CCM wakikubali. Nia na madhumuni ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuhakikisha tunalisaidia taifa letu la Tanzania. Kama tumeweza kuisaidia Young Africans kufika hapa, tuna haki na wajibu wa kuisaidia taifa letu. Tuna haki ya kuisaidia taifa letu la Tanzania. Tuna haki ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia mitano! Twende mitano kwa Samia! Twende mitano kwa Samia! Twende mitano kwa Samia! Young Africans inabaki kuwa pale pale wakati wote. Na wakati tunafanya shughuli nyingine za kutafuta, za kuendeleza taifa letu, tutaendelea kuifanya Young Africans kuwa bora zaidi ya hapa. Niwahakikishie niko hapa kwa ajili ya kuitumikia Young Africans. Yanga oye! Yanga oye! Na leo wananchi, ninayo surprise kwenu. Ninayo surprise kwenu na nitaisema hapa leo. Mnajua wakati tunaomba ridhaa ya kuongoza klabu ya Young Africans tulikuwa tuna mambo matano. Moja ilikuwa ni transformation. Nataka niwaambie transformation yetu inakwenda vizuri, na miezi michache ijayo tutakuwa tumejua thamani ya klabu ya Young Africans na kuuza 49%. Yanga oye! Hilo lilikuwa la kwanza. La pili lilikuwa ni kuendeleza wewe usitotee uchizi hapa. Wewe usituletee. Yanga oye! La pili lilikuwa ni kudumisha maendeleo ya klabu yetu. Young Africans imeendelea kwa kiwango kikubwa. Tumeweza kufanya uwekezaji wa miundombinu kadha wa kadha. La tatu La tatu lilikuwa ni kuhakikisha tunajenga kikosi imara ili kuweza kuleta mafanikio. Kikosi mmekiona? Mafanikio mmeona? La tatu limekamilika. La nne lilikuwa ni kuhakikisha klabu ya Young Africans inajisimamia kimapato na kiuchumi. Klabu yetu haijayumba, miaka yote tuko kwenye maendeleo yetu. Klabu haijayumba. Tupige makofi wadhamini wetu SportPesa. Tuwashukuru sana GSM Group, tuwashukuru sana NIC, tuwashukuru sana Hero na tuwashukuru sana Azam Media ambao wamekuwa na sisi katika safari ya uongozi wetu. Wananchi, kuna moja anadaiwa. Mnalijua? Mnalijua? Nini? Uwanja. Uwanja. Nataka niwape habari nzuri kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kumpelekea ombi letu la kutaka ardhi yetu ya hapa Jangwani, alimtuma waziri wa serikali za mitaa TAMISEMI kaka yetu Mchengerwa, na akamwelekeza kwamba Young Africans wahudumiwe katika eneo lao. Niwape historia kidogo.